Lakini pia ni katibu wa hospitali ya KMKM Kibweni, wakiwa wamepata ajali ya gari wakiwa wanakwenda shuleni. Watoto hawa walifikishwa kwetu. Kati ya hao mtoto mmoja tulazimika kumpa rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja kwa sababu aliumia sehemu ya kichwa kwa ajili ya uangalizi zaidi na matibabu zaidi. Watoto 21 tumebakia nao hospitalini kulingana na matatizo ambao waliyopata. Watoto wengine 19 wanaendelea na matibabu na uangalizi pia wa karibu, lakini tunategemea baada ya masaa 12 tutaweza kuwaruhusu watoto hao kwa sababu hali zao bado zinaendelea vizuri sana. Kwa hiyo karibu mheshimiwa kuja kuangalia watoto hao, na bila shaka wote kati ya watoto hao wote tumewapatia matibabu baada tu ya kufika bila ya kuwachaji pesa yoyote. Kwa hiyo na matibabu yao yanaendelea hadi sasa wakiwa hajachangia chochote, kwa sababu tunaamini serikali iliyokuwepo imeshachangia kila kitu kwa matibabu ya wananchi wake. Kwa hiyo katika kuunga mkono jitihada hizo hakuna mtoto aliyechangia chochote. Kwa hiyo karibu mheshimiwa kuja kuwakagua watu hao, karibu kwa baraka zako.
Unaendelea? Eh? Uliona nini asubuhi? Eh? Unaona nini asubuhi? Eh? Sema. Pole, poleni eh?
Sababu kubwa ya kutangu anakuja, lakini mtoto akiumia na ajali ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo tuna haja kumweka katika uangalizi ili kuweza kujiridhisha nyumbani asije akarudi baadaye. X-ray pamoja na ultrasound. Kwa hatua ya awali vipimo vyote vimekuja havina. Huyu ni miongoni mwa hawa watoto ambao wanahitaji uangalizi wa karibu zaidi, ambaye ameumia maeneo ya tumbo na sehemu ya bega. Tumeshafanya x-ray, imekuja iko normal, lakini tumefanya ultrasound ya tumbo nayo pia imekuja iko normal. Katika hali ya kawaida, hata kama kuna shida kwa haraka haraka, mwanzo hakuna kipimo ambacho kinaweza kuonyesha kwamba atakuwa na nini kwa. Kwa hiyo tujaribu kumweka kwa uangalizi kwa ajili ya kujiridhisha zaidi, ili maana tukimruhusu basi tuwe tumehakika tuko makini. Huyu yeye atumeka masaa 12, tunaweza tukamweka kwa siku kadhaa ili kuweza kujiridhisha zaidi, na itakuwa tunarudia hicho kipimo cha ultrasound. Ilikuwa imeroa damu, kwa hiyo inabidi abadilike. Yeye huyu pia aliumia sehemu za kichwa.
Hata wa haya, asante sana.
Kuna wakati ukilalia, ukijaribu kubinya ndio unapata ule unafuu.
Unapata afueni.
Kwa ndicho sababu ambayo anakuwa na aliumia tumbo sana, lakini vile vitu vya ndani, viungo vyake vilivyokuwepo, hakuna kilichoathirika sana. Kwa naye maumivu ambayo anaaridhia bila shaka, ndio maana amechagua kulala hivi, lakini kila kitu kitaalamu kinakwenda vizuri.
Leo tumekuja kufanya ziara, kuja kuwatembelea watoto wetu ambao jana walipata ajali wakati wanaelekea shuleni. Kimsingi tangu tumekuja tumejaribu kuangalia hali za wagonjwa. Tumepata taarifa wagonjwa karibu 20 tayari wameruhusiwa na wengine wanne bado wanaendelea na matibabu. Hospitali ya Mnazi Mmoja wako wawili na hapa KMKM wako wawili. Kimsingi maendeleo mazuri, na tumejaribu kuzungumza na madaktari, wanasema huduma zote mpaka sasa hivi zinazohitajika kwa wagonjwa wameendelea kuzitoa, kila kitu wanacho. Kuna vifaa vichache ambavyo walikuwa hawana, lakini kwa sababu hospitali ya Mnazi Mmoja wamepewa utaratibu sasa hivi wakuwa na cash, wameweza kununua, na huu ni utaratibu mpya, kwa sababu zamani kila kitu kinatoka bohari, lakini sasa hivi wanapewa na cash ili kitu chochote ambacho kimekosekana wanakuwa wanaweza kununua. Kwa hiyo tumezungumza vile vile na wazee wa wagonjwa, lakini vile vile tumezungumza na dereva anaendelea vizuri, na wanasema huduma wanapata vizuri. Kwa kweli tunaanza kuona mabadiliko katika sekta ya afya. Lile lengo la Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa madaktari kutoa huduma bora na lugha nzuri, tunaona sasa hivi madaktari wetu wanaanza kubadilika, na hata wananchi wenyewe ambao tumewahoji wamesema kwamba wanapata lugha nzuri na huduma wanapata nzuri. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea kuwapa moyo, isipokuwa tu tunatoa tahadhari na tunatoa wito kwa madereva. Sasa hivi ajali zimekuwa nyingi, ajali zimekuwa nyingi sana, ajali za bodaboda, ajali za vibajaji, ajali za magari zinakuwa nyingi. Kwa kweli lazima tufike pahala tuchukue tahadhari ili tuokoe maisha ya watu na usalama wao wakati wako barabarani. Nashukuru sana.
Ni mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar.
Niseme tu kwamba tukio hili limetokea jana na kwa ujumla limesababisha kifo cha mtoto mmoja anajulikana kama Fatma Juma Hussein. Amefariki na kuzikwa kijijini kwao jana Udonge. Lakini vile vile tukio hili limesababisha wenzetu wengine pia kupata majeraha, akiwemo dereva alikuwa akiendesha basi la wanafunzi, lakini pia mwanafunzi mmoja ambaye amepata maumivu ya kichwa naye yuko hospitali anaendelea na matibabu kwa upande wa Mnazi Mmoja. Na hivi sasa kwa upande wa hapa hospitali ya KMKM kuna majeruhi wawili ambao wamebakia, na takriban ya majeruhi 19 hawa wameruhusiwa, wameendelea vizuri na matibabu na afya zao zimeimarika, kwa hiyo wamepata ruhusa ya kurejea nyumbani. Kwenye hili niseme tu kwamba ajali za barabarani sasa imekuwa ni sehemu moja ya tishio, na kwa ujumla sisi kama kamisheni ya kukabiliana na maafa tukifanya yale matukio kwa ujumla wake kwa mwaka, tunakuta kwamba ajali za barabarani ni miongoni mwa matukio ambayo yanasababisha vifo vingi. Kwa hiyo nichukue fursa hii niseme kwa upande wetu kamisheni, kama ni waratibu wa masuala ya kukabiliana na maafa, tutakaa pamoja na wadau wanaohusika na masuala ya barabarani kwa mara nyingine tena pia kuona tunachukua mikakati gani ya kuweza kupunguza ajali hizi za barabarani, wakiwemo wenzetu polisi, lakini vile vile wenzetu jumuiya hizi zinazohusika na masuala ya usafirishaji kwa upande wa barabara. Basi ni msingi kuwa na mikakati sasa ili kupunguza changamoto hizi ambazo zimekuwa zikijitokeza. Lakini jingine ni watake tu wenzangu madereva, si wakati sasa wa kutumia barabara hizi kuendesha vyombo kwa spidi kubwa, lakini pia kuwa na utaratibu wa kuvikagua vyombo vyetu kabla havijaingia barabarani, lakini vile vyenye hitilafu ama matatizo ni vyema sasa tukavisimamisha ili kuepusha majanga kama haya ambayo yamekuwa yakiathiri nguvu kazi ya taifa. Tukishirikiana kwa pamoja tutaiweka jamii yetu katika mazingira salama, lakini pia tutaepusha vifo ambavyo vinaweza kuepukika. Lakini kwa upande mwingine, kama tulivyoona, Mheshimiwa Waziri amefanya ziara katika maeneo haya, na sisi kama kamisheni ya kukabiliana na maafa basi tuko pamoja kwa wale ambao wamepoteza maisha, kwa ndugu na jamaa ya ndugu yetu yule, lakini pia kwa hawa ambao wako hospitali, tutaendelea kuangalia hali zao mpaka pale na kumwomba Mwenyezi Mungu awape afya njema ili nao warudi katika kuendelea na nguvu kazi ya taifa na kufikia lile lengo ambalo tunalihitaji.